Katika ulimwengu wa roho. Ijapo wakati mwingine silaha zao wanazotumia zinaonekana kwa macho, lakini maadui wanaoshika silaha hizo wapo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nilipokuwa najiandaa nikisoma maandiko haya, nikaona silaha ambazo Paulo anazisema zote zinazotajwa kasoro moja ni silaha za kujikinga. Maana yake nini? Kwa nini Paulo ameorodhesha silaha zote za kujikinga na moja peke yake ya kushambulia? Ni kuonyesha kwamba Mkristo aliyeokoka anapaswa kuishi maisha yaliyo makini zaidi kuliko unavyodhani kwamba napigana, napambana, lakini Biblia inakutaka uwe makini zaidi, uishi kwa makini zaidi. Ndio maana anasema tuvae silaha zote za Mungu. Anapozungumzia kuvaa diria haki, katika hali ya kawaida sio silaha ya kushambulia. Anaposema tuchukue ngao ya imani, kwa kawaida ngao sio silaha ya kushambulia, ni ya kujikinga. Anaposema tuvae chepeo ya wokovu, maana yake chepeo au kofia sio silaha ya kushambulia, ni ya kujikinga. Anaposema tuvae miguu utayari tunaopata kwa injili ya amani, kwa kawaida unapovaa kiatu sio silaha ya kushambulia, ni ya kujikinga. Moja peke yake, upanga wa Roho. Panga ndiyo silaha ambayo unaweza ukamjeruhi naye adui, ndio unaweza ukamgonga nayo adui, lakini silaha zote Paulo anazizungumza hapa ni za kujikinga. Maana yake nini? Mtu wa Mungu aliyeokoka anapaswa kujilinda, ajilinde na dunia, ajilinde na mabaya, asingoje kufikiri mara zote atashambulia. Kuna mdudu mmoja hivi, si ni mdudu si ni mnyama, mtanisaidia hivi. Karungu yeye mdudu mnyama humu wamo karungu yeye wa jamaa fulani wadogo wadogo tu wamejaajaa miba miba kila mahali, kajamaa kadogo dogo sana, huwa kanatembea kistaarabu tu kiheshima, kana ukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu, akana tabu kenyo yako, ukikagusa tu kidogo kanatulia. Sasa fanya siku moja utafiti uone mbwa anaenda kumparamia yule mdudu. Akienda kutaka kumparamia yule mdudu, yule mdudu hajui kushambuliana na mbwa, anarudi anajikunja. Mbwa atagusa, jamaa anajikinga na nini? Miba yake. Hashambuliani, hana uwezo wa kupigana, lakini anajilinda. Karungu yeye anafanya tu namna hii, wewe niguse. Niguse uone. Niguse uone. Mbwa anapeleka pua imechomwa. Akigeuka huku imechomwa. Mwisho anaona hii sio nyama hiliki. Utamkamata wapi? Mbwa akiondoka kanaangalia, kanasema jamani, kuukomboa wakati wana zamani hizi ni za uovu wako. Mbwa akisogea kanasema niguse uone. Niguse uone. Mkristo anapaswa kuwa mtu wa kujilinda zaidi kwa kusimama na silaha hizi ambazo Paulo anazisema. Usipokuwa na silaha hizi utashambuliwa, utapigwa. Huna chepeo ya wokovu. Maana yake nini? Wokovu wako haujulikani hata mtaani kwako. Watu wakivaa kofia wanaweka hapo. Ukiona anaweka kofia hivi, huyo naye ni wa namna hii. Anaweka kofia ananing'iniza hapa. Wale wa jamaa wanasemaga sijui nini, oya masharobaro masharo. Lakini kofia kawaida yake unavaa wapi? Unavaa kichwani. Hata ukipita kwenye kachakachaka watu wakicheka, unaona kuna kofia nyeupe iko pale. Yule ni nani? Kuna mtu pale, wanaona kofia. Maana yake wokovu wako uonekane popote.
Si unakaa kwenye ofisi unayofanyia kazi, hata watu hawajui kama umeokoka. Watakuletea majaribu, watakuletea vishawishi, watakuingiza kwenye matatizo. Lazima wokovu wako uonekane.
Amen. Amen.
Umekaa kwenye ofisi, watu wanakuangalia, wanaona wokovu unaonekana. Uko pale unafanya biashara yako, watu wanaangalia, wanaona wokovu wako umeokoka, wanakuona umeokoka. Mazingira yote ile unakopita, watu wanaona umeokoka. Ni silaha ya kujikinga.
Amen. Amen.
Wataogopa hata kukuomba rushwa, maana utajua huyu mlokole huyu, ukimuomba rushwa huyu anaweza akakupa neno lingine, na ukienda vibaya inaweza ikavuja siri. Siku hizi wanafinywa, wanatumbuliwa majipu. Najua ukienda kichwa kichwa hapo unaweza ukawa jipu wewe. Hiyo huyu mlokole huyu, achana naye. Wokovu wako takulinda kama watu wakijua umeokoka. Sio unafika mahali unachukua kofia yako ya wokovu unakunja unaweka mfukoni, alafu unaona oya, na unasema oya, kisema gonga, naona unasema gonga. Sasa wapi sasa? Watakuingiza kwenye majaribu. Nakuta kadada kamebanwa kwenye kona, kamewekwa kweli kwenye kona, kameminywa. Hata kusema nimeokoka akasemi, hata kusema Yesu amenipenda zaidi yako akasemi. Kameng'ang'ana tu, kamejikunja tu, kanajikunja tu, unashindiliwa tu. Na ukileta mchezo wanakupa tu, wanaga mchezo wale jamaa wanasoma alama za nyakati, unajua hapa tayari wanakupa tu, mwisho unakula kucha. Si ndio mlivyo? Nakula kucha alafu unaanza kuact, unaandika, si unaandikaga nini? Mimi unajua. Mara unaanza kupeleka jicho moja mnadani, lingine gulioni. Unajua? Si wokovu umeuficha. Si umeuficha wokovu. Acha chepeo ya wokovu ionekane.
Amen.
Maisha yako yatangaze wokovu. Mtu anafikiria kukuletea jaribu, anawaza mara mbili mbili. Anafikiria. Lakini lazima pia tuvae miguu yetu utayari tuupatao kwa injili ya nini? Ya amani. Anataka kutufundisha nini? Kwamba mahali popote ulipo, injili ya Kristo itoke kinywani. Ni kinga. Kabla hawajakusemesha, anza kuwaambia uzuri wa Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu anaokoa. Yesu, hey, unajua umependeza. Na kwa ama kweli nimependeza kwa sababu Yesu ameniokoa. Amekupa mwanya. Anza kuporomoka, anza kueleza Yesu alivyo. Hata alikuwa amejipanga kuleta la kwake, anaahirisha. Injili ya Kristo itakulinda, ni silaha ya kujikinga. Umeacha usemi neno la Mungu, anakuja na kuambia, ase unauza sigara. Lazima sigara zimeisha. Sigara, kumbe uuzaji, sio zimeisha, uuzaji. Tuseme hamnaga sigara hapa. Hapa kwako hamnaga, mwambie kwa nini hamnaga. Atakuwa anajibu huku anaenda, kesho aulizi sigara. Najua hapa bana, hapo kigusa tu injili. Kigusa tu injili hapa sio patamu. Umeona? Sasa kinachotakiwa ni tuvae silaha za kujikinga. Watu unatamani wakati wote uendelee na wokovu, lakini kama hutavaa silaha za Mungu huwezi kushinda.